Charles Mwamlima, msemaji wa Sorefa, chama cha mpira wa miguu mkoa wa Songwe. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na hasa tulipokutana siku ya leo. Asante sana Polisi Tanzania kwa kututhamini kuja mkoa wenu, kuja kwenye mkoa wetu kwa ajili ya kucheza mechi ya friend mechi pamoja na vijana wetu ambao wako ligi ya chini kabisa. Ni uthamini mkubwa sana. Lakini asante sana kampuni ya HBM kwa jina maarufu Mwaitebere Company kwa kukubali wito wa kuja kuidhamini mechi hii ya kirafiki. Haijawahi tokea tangu tumezaliwa na hasa tangu tumeanza mchezo mkoa wa Songwe kumpata mtu kama wewe. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunasema Mungu aendelee kukuongezea, na pale ambapo panataka kutetereka pajaziwe, pajaziwe kweli kweli. Wito Wanasongwe, wito Wanasongwe, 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 tukae chini tujiulize ni wapi tuliko, ni wapi tulipo, ni wapi tunakwenda katika mpira huu wa mkoa wa Songwe. Timu hii ya Tunduma City ndiyo iwe chanzo na chachu ya kufanya mkoa wa Songwe kuwa katika hali ya juu kwenye mpira wa miguu, na hususani kuwathamini sana Polisi Tanzania. Ikiwezekana polisi hawa Tanzania wafungue mpaka matawi ili siku nyingine wakapate kuwa na hamu ya kurudi tena katika mkoa wetu wa Songwe. Kuna mambo ambayo ni muhimu tukayaongea katika mkoa wetu wa Songwe, tusiache kama msemaji. Kuna vijana ambao yamkini wanatamka kwenye mitandao yao bila vitendo. Hebu tumwangalie kijana wetu Emmanuel Mwambinga, katibu wa chama cha mpira mkoa wa Songwe, amefanya mambo kwa vitendo. Kiingia ofisini sasa hivi kuna marumaru. Leo hii ametuletea timu ya ligi kuu katika mkoa wetu wa Songwe. Ni jambo ambalo linastahili kabisa na kumwombea ili ikiwezekana kufika mwakani tukishirikiana na mdhamini wetu Bama, mama, tuko chini ya miguu yako. Nenda katupigie magoti kwa baba. Tuna timu hapa Tunduma City inashiriki mashindano ya kwenda kufuzu mabingwa wa mikoa, tunaenda kwenye kanda, tuko chini ya miguu yake, atusaidie chonde chonde. Songwe ndio inavyoanza kutambaa kwa kupitia kwenu. Songwe itang'ara, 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 itang'ara. Asanteni sana.
Kwanza leo tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia tumeweza kufika salama katika mji huu wa Tunduma, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe, kwa ajili ya kuweka kambi ya takriban siku 3 mpaka 4 kuelekea mchezo wetu wa kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Tanzania Prisons. Tumekuja hapa tukiwa tumefadhiliwa na wenzetu wa HBM ambao waliona na kuthamini umuhimu wa timu yetu kwamba ipo haja kuja kukaa katika mji huu wa Tunduma na kuweza kujiwinda vyema na mchezo wetu huu. Niseme tu kwamba kwa baraka walizotupa na maandalizi waliotupatia ya kutosha na mapokezi yao kwetu sisi itakuwa ni chachu ya kuelekea kwenda kutoa dozi kwa wapinzani wetu Tanzania Prisons siku ya tarehe 15. Lakini kabla kwenda kukutana na mashemeji zetu ambao mechi zetu huwa zina mvuto wa kipekee tunapokutana, tutakuwa na kazi maalum hapa Tunduma kwa siku ya kesho, lakini itakuwa sio katika mji wa Tunduma, itakuwa katika mji wa Nakonde jirani, kwa maana kwamba nchi jirani ya kwetu ya Zambia dhidi ya Tunduma City. Niwaahidi tu ndugu zetu ambao bado ndio kwanza wanachipua kama mbuyu, kama mchicha, maana hata mbuyu sasa ulianza kama mchicha, wao ndio kwanza kama mchicha walivyo, ndio kwanza wanachipua wakitaka kwenda kufikia mafanikio tuliokuwa nayo timu nyingi katika ligi, wajiandae kupata dozi. Nadhani mwalimu atakuwa amemwambia kwamba sisi kutoka kujeruhiwa, kama tumetoka kujeruhiwa sasa hatutaki tena kuendelea kuwa katika ile hali ambayo ya kuwakatisha tamaa mashabiki wetu. Kwa bahati mbaya sana waliokuwa nayo Tunduma City wanakwenda kukutana na Polisi Tanzania waliotoka kujeruhiwa. Kwa hiyo wajiandae kwa kipigo ambacho kitaifanya Tunduma isimame, Tunduma isizime, Tunduma iwe kama vile kuna simanzi kubwa. Kosa kubwa walilofanya kukutana na polisi anayekuja wakati huu akiwa na hasira za kurudisha furaha ya mashabiki wake. Kwa hiyo nawashukuru wale walioandaa hii mechi, kwa maana kwamba wameandalia wenzao kipigo cha kuwatia aibu. Kipigo kama kitapungua sana, labda tukiwaonea huruma, labda kama mwalimu ameshabageni naye kwamba asiwafunge goli zaidi ya 5. Lakini sisi tulicholenga kuanzia 7 kwenda juu. Kwa hiyo wajiandae, kipigo kikubwa sana kitaenda kuwakuta siku ya kesho. Tunawapiga wiki hii, tukaenda kwa wale ndugu zao, majirani zao wale wa Tanzania Prisons, basi tukawapiga nao dozi isiyopungua 3 kwenda juu.
Lakini yote kwa yote tunashukuru kwa mapokezi, tunashukuru kwa yote mliotufanyia kuhakikisha kwamba tuwe hapa. Niseme tu kwamba hii ndio football. Hii imeonyesha kwamba thamani ya Polisi Tanzania na imeonyesha kwamba mnatujali. Kwa niaba ya klabu tunashukuru sana kwa kutuleta hapa Tunduma na kuweza kucheza mchezo huu wa kirafiki, lakini pia ndio tumejenga mahusiano. Polisi ni timu ya watu wote. Ukisema Polisi Tanzania sio timu kwamba tu kwa sababu yuko Moshi basi ni wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro, la hasha, ni Watanzania wote mahala popote pale Tanzania. Tuliweza kufika katika mchezo wa kirafiki msimu uliopita maeneo ya Mkalama Singida, ilikuwa ni ndani sana, lakini tulifika kwenda kucheza mchezo wa kirafiki. Lakini vile vile tumefika leo Tunduma kwa udhamini wa HBM kuweza kutuona kwamba tunathamini kwamba tunafaa tuje kwao, na wameonyesha kwamba wanatujali toka tumefika. Tunashukuru wale wote ambao wameweza kusaidia sisi kuwepo hapa.
Tupe maandalizi yakoje kuhusiana na mpambano wa kesho ambapo mtacheza na timu ya Polisi Tanzania. Labda waandishi wanataka kufahamu na wakazi wa Tunduma, pengine Tanzania kwa ujumla, mmejiandaaje?
Kwa majina anaitwa Joshua Gideon Mwakatobe, ndio afisa habari wa Tunduma City. Nipende kuwahakikishia watu wa mji wa Tunduma, sisi kama Tunduma City tumejiandaa vizuri kukabiliana na timu ya Polisi Tanzania. Tunajua wenzetu ni wazoefu, wanacheza ligi kuu, sisi bado, lakini ninaamini mchezo wa kesho utakuwa ni mzuri wenye ushindani. Tutaonesha au Polisi Tanzania kwamba hatujawaita tu waje kutufunga, tunaahidi watu wa mji wa Tunduma waje kuangalia burudani safi na tutawapatia mpira mzuri wenye matokeo mazuri. Tunaahidi kuwafunga ndugu zetu wa Polisi Tanzania si chini ya goli 2, zaidi ya goli 2-0. Na tunajua wenzetu wanajiandaa na mchezo wa Azam Federation Cup dhidi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo wamekuja huku, tumewaomba na tunaomba tuweze kuwa na ushirikiano mzuri, tusiishie hapa. Na zaidi ya yote tunamshukuru mdhamini wetu HBM ndugu Mwaitebele kwa kuweza kutudhamini katika pambano hili litakalofanyika nchini Zambia katika wilaya ya Nakonde pale stadiamu. Mechi itachezwa mida ya saa 10 jioni kwa muda wa Tanzania. Asante.